Ni dhahiri ya kwamba dawa zote zinazotumika kwa ajili ya kukata maumivu huwa na kiwango fulani cha alcohol, yani kilevi. Je, ni ipi hukumu ya Kiislamu juu ya utumiaji wa dawa hizi?
Bismillahi rahmani rahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Muhammadin wa ala alihi tahirin wa sahabatihi almuntajabin alghurri almayamin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dalo ni suala la changamoto kama ulivyosema, sababu pain killers zote, dawa zote zinazokata maumivu lazima ziwe zina kiwango cha pombe ndani yake. Na mtu anaweza kuwa na misimamo mikali ya kidini, shekhe na nini, akifika hospitali apewa shindano ya ganzi, ndio keshapewa alcohol humu ndani, au nusu kaputi ile ya kuzimia kwa ajili ya kufanyiwa operation, ni yale yale tu. Mbali spiriti za kusafisha vidonda nazo ni pombe. Sasa je, Muislamu anaepukana nayo vipi hii? Jibu lake kwanza, kimsingi hasa uharamu wa vilevi uko katika kuathiri ubongo. Sasa ukasema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, msikaribie sala na nyemelewa mpaka mjue mnacho kisema. Kwa hivyo inaonekana kuwa suala la pombe hasa lipo katika kuathiri mwenendo wa fikra za binadamu, anakuwa hajitambui, hajijui, huko ndo kwenye mambo ya ulevi. Lakini ikiwa pombe itatumika kusafisha kidonda kwa ajili ya kuua vidudu, halewi huyu ambaye anasafishiwa kidonda chake. Kwa hivyo hapa tusitie tena fatwa ya uharamu ikiwa dawa iliyopo ya kusafisha kidonda ni spiriti, na ndiyo inayoweza kuua bakteria, wadudu wabaya wote. Si hapa hakuna shaka kuwa itakuwa halali, kwa sababu hujanywa. Atabakia mtu lakini ni najisi. Tunakubali kuwa ni najisi, kwani zamani watu wakipata vidonda hutia mavi ya kuku vikakauka, si najisi? Lakini si baadaye vinakauka halafu inasafishwa. Kwa hivyo ukenda huko kwamba pombe ikiwa itatumika kwa ajili ya kama vile mtu kafanya operation kusafishia sehemu zile zile spiriti, kusafishia sehemu alizopasuliwa ili wadudu wasiwepo na nini zile kule, hakuna shaka yote, hakuna tatizo, sababu hajanywa pombe hii wala haijafika kwenye damu yake au kwenye ubongo wake. Lakini tatizo linakuja kwenye hicho kama shindano ya ganzi. Shindano ya ganzi kwa vyovyote vile italeta athari ndani ya damu na ndani ya ubongo. Au dawa za usingizi, Valium na nyingine zote zitaleta tena athari kwenye ubongo na kwenye damu. Hapa ndo penye maneno yanayotaka yazungumzwe ya fatwa, kwamba wanazuoni wamehitilafiana. Wako wanaosema kuwa kitu cha haramu hakiwezi kuwa dawa, na iko hadithi ya Mtume salamu aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu hakujalia kwa umma wangu dawa katika haramu. Kwa hivyo wanachukulia kuwa si dawa, kwa vyovyote vile itakuwa na matatizo. Lakini wako wanazuoni waliotafsiri kusema kuwa Mtume aliposema vile kuwa Mwenyezi Mungu hakujalia katika umma wangu dawa kuwa haramu, maana ni kwamba pombe itakapogeuka dawa haiwi haramu tena. Ndio maana yake, sio kwa maana ya kwamba kilicho haramu hakiwi dawa, kinachokuwa dawa hakiwi haramu tena. Madhali kishageuka kuwa dawa sasa si haramu tena. Hii tafsiri ya pili kwa bahati ndio ninaiunga mkono kuliko ile ya kwanza, na nina sababu kwa nini niseme hivyo, na wako wanazuoni wanaunga mkono hiyo, kwa sababu nguruwe anakuwa haramu kuliwa, lakini wakati wa kuokoa maisha si anageuka kuwa halali. Kwa hivyo kiokoa maisha hakiwezi kuwa haramu, kwani dawa kazi yake nini? Kutibu au kuokoa maisha katika hali iliyokuwa hatari zaidi. Kwa hivyo ikifika habari ya kutibu au kuokoa maisha hakiwi tena haramu, ule haramu na unaondoka. Sasa ukiondoka ule haramu ndio tena sasa kunakuwa hakuna mushkil. Kwa hivyo zinapogeuka kuwa dawa tena sasa tusitie shaka kuwa hizi ni haramu, kwa sababu hapo zinafanya kazi kama dawa. Na baadhi ya wanazuoni makini wanasema vitu vyote hivi ambavyo vimesemwa haramu katika dini mara nyingi vinakuwa na matumizi yake katika maeneo maalum ya dharura, mara nyingi, si mara zote. Ndio kama hivyo tunasema nguruwe wakati wa njaa kufa karuhusiwa, nyamafu iliyokufa yenyewe imeruhusiwa, kilichochinjwa kwa mzimu ambacho ni shirki kabisa. Lakini wakati tena aya haikusema njaa ya kufa, ule ni mfano tu wanazuoni waliotoka, sema famanidhturra, atakaye dharurika. Sasa dharura ziko nyingi, wao wametolea mfano tu kama vile ana njaa ya kufa, si lazima iwe dharura ni njaa ya kufa. Famanidhturra, atakaye dharurika, Kiswahili cha zamani atakaye songwa.
Kapata misukosuko, sasa lazima atoke kwenye ile misukosuko apite kwenye njia hii. Basi hapa haiwezi. Kwa mfano, watu wa pwani wanafahamu kuwa mtu akila bunju aliyekosoewa kutengenezwa nyongo imetumbuka, isipitakuwa mna sumu inayomkereketa matumbo yake. Dawa ya haraka kumtapisha ni kula kinyesi. Sasa huyu amedharurika. Kwa hivyo habari ya kwamba kinyesi ukila ni uchafu na vyote vinaondoka, kinabaki hapa tuokoe maisha yake kwa kula hicho kinyesi. Sasa ikiwa mtu kala kitu cha sumu hakitotoka mpaka anywe gongo, basi hapo gongo imekuwa ni dawa, si ulevi tena. Na kwa hivyo katika hali hiyo inapotokea kuwa njia ya kuokoa ndio hiyo na njia ya kutibu ndio hiyo, hapana shaka yote kwamba jambo hilo litaondoka kwenye uharamu lije kwenye uhalali, kwa sababu ya kumtumikia huyu mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu anasema wala kad karramna bani Adam, tumemheshimu mwanadamu, tumempa heshima kuliko kiumbe chengine chochote. Kwa hivyo viumbe vyote vimtumikie, ikiwemo pombe, nao ni kiumbe kimtumikie binadamu katika kumwokoa.